Sasa miaka michache iliyopita nilisoma utafiti fulani ambao ulifanyika na benki moja. Ulikuwa unajaribu kuangalia watu ambao wamestaafu kazi. Walichukua watu 100 wakawa wanaangalia baada ya kustaafu maisha yao yalikuweje kwenye swala zima la kifedha. Kumbuka swala la kwanza tumesema tutaangalia kuhusiana na nafasi yetu ya kifedha. Sasa utafiti huu ukagundua matokeo yafuatayo katika wale watu 100. Katika watu 100 baada ya kustaafu, watu 49 walikuwa ni tegemezi baada ya kustaafu. Kwa ingawa walifanikiwa kufanya kazi miaka mingi, walilipwa mshahara pengine mkubwa na kwa muda mrefu, lakini baada ya kustaafu watu 49 katika watu 100 wakawa ni dependent, wakawa ni watu ambao bado ni tegemezi. Yaani amestaafu, baada ya kustaafu anategemea watoto wake wamtunze, anategemea wakati mwingine ndugu zake wamsaidie, akipata shida ya kimatibabu hawezi kusurvive, inabidi apate msaada na vitu vinavyofanana hivyo. Watu 29 katika wale 100 walifariki baada ya muda mfupi sana. Na wengi walifariki kwa sababu ya stress. Stress zilizotokana na maisha kubadilika. Alikuwa amezoea kuishi maisha ya aina fulani, ghafla baada ya kuondoka kwenye kazi maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo stress ikapelekea waingie katika magonjwa hasa ya moyo, na wengi wakafariki ndani ya miaka 3 mpaka 5 baada ya kustaafu. Na hata leo ukifuatilia, wastaafu wengi sana wadumu sana baada ya kustaafu. Sio kwa sababu hawezi kuishi muda mrefu, lakini kwa sababu maisha yanabadilika kwa kasi sana na wanakuwa hawajajiandaa kifedha. Matokeo yake nini? Anapata changamoto katika maisha yake. Wengine status inabadilika, mwingine fedha, kiwango cha fedha kinakuwa kimebadilika, mwingine amestaafu na bado alikuwa anahitaji kwenda kusomesha, watoto hawajamaliza shule, mwingine anaanza kuugua, matatizo yanaambatana namna hiyo. Watu 12 katika wale watu 100 walikuwa ni broke, walichacha kwa lugha rahisi. Walikuwa wapo lakini hawana pesa. Kwa kula yao ikawa ni ya shida, kuvaa kwao ni kwa shida, maisha yao ni ya shida. Lakini hao ni watu ambao walifanya kazi muda mrefu sana. Watu 5 katika wale watu 100 walilazimika kuendelea kufanya kazi hata baada ya kustaafu. Sio kwa sababu walikuwa wanapenda kufanya kazi, ila kwa sababu iliwalazimu wafanye kazi ili waendelee kuongeza kipato. Na kuna wengine kabisa wanasema kwamba kwa kweli kwa umri wangu ningetamani nipumzike au nifanye kitu kingine, lakini nikiacha kufanya nitakosa kuingiza pesa. Kwa hiyo walilazimika kuendelea kufanya kwa sababu hawakuwa na namna nyingine ya kusurvive au ya kuendelea kuishi isipokuwa kufanya. 4 kati ya wale 100 walikuwa wana uhuru wa kifedha, walikuwa financially independent. Kuwa na uhuru wa kifedha maana yake nini? Kuwa na uhuru wa kifedha ni kwamba unaweza kukidhi mahitaji yako yote na unaweza kuwa na kitu cha ziada au fedha za ziada za kufanya mambo mengine unayotaka. Huo ndio uhuru wa kifedha.